بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia fadailu ayami ashri Dhilhijjati, fadhla na ubora unaopatikana katika siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Tukiwa leo tupo tarehe 2 katika mwaka wa Hijria, bila shaka tupo ndani ya masiku 10 haya ambayo ni masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo nikaona ya kwamba kuna fadhila kubwa na ubora mkubwa kwenda kuzizungumzia siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezipa ubora ndani ya kitabu chake kitukufu na vile vile kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ayamu ashri Dhilhijja, siku 10 za mwezi wa Dhilhijja au za mwezi wa 12 kulingana na kalenda yetu Waislamu, ayamun muadhamatun, ni siku ambazo tukufu. Aksama Allahu biha, ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia siku 10 hizo.
Faqala, na akasema, walfajri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa alfajiri. Maulama wanasema alfajiri hii ni ile siku ya 10 ya kuchinja, siku ambayo watu wanakwenda kuswali Idi. Anaapa na alfajiri yake Allah jalla fi'ula. Walayalin ashri, na anaapa na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa 12. Hiyo ni Suratul Fajri kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Wal iqsamu biha dalilun ala adamiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuapa kwa kupitia masiku 10 hayo ni dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha juu ya ubora wa siku 10 hizo na juu ya fadhila ya siku 10 hizo. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa hiya afdalu ayami dunya, na siku 10 hizo ndizo siku bora zaidi katika masiku ya dunia, masiku ya ulimwengu. Bishahadati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma qala, pindi aliposema, fi hadithihi sharifi, katika hadithi yake tukufu, afdalu ayami dunya, bora zaidi ya masiku ya dunia, ayyamul ashri, ni siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, yani mwezi wa 12. Rawahu al-Haythami, hadithi imepokewa na al-Haythami, kitabu chake nambari 4 ukurasa ni wa 20. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 1133. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salihu fihinna, unapofanya matendo mema, unapofanya amali njema ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min hadhihi al-ayami al-ashri, kama kufanya amali na matendo bora ndani ya siku 10 hizi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna amali ambazo utakapozifanya ubora wake utakuwa juu zaidi, fadhila zake zitakuwa juu zaidi kwa Allah jalla fi ula, kama utakapoamua kufanya amali njema, kama utakavyoamua kufanya mambo mazuri ndani ya siku 10 hizi. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ubora wa kupigana jihadi, fadhila za kupigana jihadi haziingii ndani ya ubora wa siku 10 hizo. Faqala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi ubora wake hauingii katika kufanya amali zilizokuwa nzuri ndani ya masiku 10 haya, illa rajulun, isipokuwa mtu, kharaja binafsihi wa malihi, alitoka kwenda kupigana jihadi yeye mwenyewe na nafsi yake na mali yake, falam yarji min dhalika bishaiin, kisha asiregee kutokamana na kwenda kupigana jihadi na chochote. Maana yake yeye mwenyewe akafa kwenye jihadi na mali yake ikasambaratika kwenye jihadi, basi huyo ndiyo atakuwa ana ubora zaidi kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 969. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 757. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fadallat hadhihi al-ahadith, zimetoa dalili hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala anna kulla amalin salihin, kwamba kila amali njema yakau fi ashri dhilhijjati, ambayo inafanyika ndani ya siku 10 za Dhilhijja, fahuwa ahabbu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa idha kana ahabba ila Allahi, na zinapokuwa zinapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa afdalu indahu, inakuwa ni bora zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa anna alladhi yajtahidu fi ta'ati fi hadhihi al-ashri, na yule ambaye atajitahidi kuyafanya mambo ya kheri, kuyafanya mambo ya ibada ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, fahuwa afdalu min almujahidi, anakuwa ni bora zaidi kuliko aliyekwenda kupigana jihadi, alladhi rajaa binafsihi wa malihi, ambaye ameregea na nafsi yake na mali yake. Fayambaghi ala almuslimi, inampasa huyu ambaye ni Muislamu, an ya'mura hadhihi al-ashra min dhilhijjati, aweze kuimarisha wakati wake katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, min ta'ati llah, autumie wakati wake kumfanyia taa Allah subhanahu wa ta'ala, min as-salati, kama mfano wa kusali, wasiyami, na kufunga, wasadaqati, na kutoa sadaka, wa qiraati alqurani, na kuisoma Qurani, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wake wawili, wasilati la arhami, na kwenda kuunga kizazi, na kwenda kuiunga familia yake. Wayushra'u al-iktharu min dhikri llah, na imewekwa sheria kufanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula, bitakbiri, kwa kupiga takbira, bimaana kusema Allahu akbar, watahlili, na kusema la ilaha illa Allah, watasbihi, na kusema subhanallah, watahmidi, na kusema alhamdulillah, walistighfar, na kuleta msamaha kwa Allah jalla fi ula, waduai, na kumuomba Allah dua mbalimbali, liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Allah lilotukuka, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wanataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo ni maalum, masiku ambayo ni khasa, wal ayyamul ma'lumat, na siku ambazo ni maalumu za kumtaja Allah jalla fi ula. Hiya ashru Dhilhijja, ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhilhijja. Nenda kwenye Suratul Hajji utaipata aya hii kwa nambari 28. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mkumbukeni Allah jalla fi ula, mtajeni Allah jalla fi ula katika masiku ambayo ni machache, masiku ambayo kwamba yanayohesabika. Suratul Baqara aya nambari 203. Wa hiya ayamu tashriqi, Na masiku machache yanayohesabika ni zile siku tatu baada ya siku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, faakthiru fihinna, fanyeni wingi ndani ya siku hizo, minatahlili, kutokamana na kumtukuza Allah jalla fi ula, kusema la ilaha illa Allah, watakbir, na kusema Allahu akbar, watahmid, na kusema alhamdulillah. Ndani ya masiku 10 kama haya na ndani ya siku tatu hizi ambazo ni baada ya siku ya 10, yani zinaitwa ayamu tashriqi, watu wanatakiwa wamtukuze Allah jalla fi ula. Rawahu Ahmad, hadithi imepokewa na Imamu Ahmad, utaipata kwa nambari 5446. Sheikh Albani ameisahihisha fi Tamamil Minna, utaipata kwa nambari 352. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayushra'u takbiru almuqayyadu, na imewekwa sheria kuleta takbira ambayo ni baada ya sala kama ilivyokuja kisheria, aqiba kulli salatin, mwisho wa kila swala, min fajri yaumi Arafata. Inaanza takbira hii alfajiri ya siku ya Arafa, yani ile siku ya 9 ambayo mahujaj wamesimama katika viwanja vya Arafa, ila akhiri ayami tashriqi. Takbira hii baada ya sala inaendelea mpaka mwisho wa siku ya 3 katika zile siku za at-tashriq. Qala al-ulama rahimahumullah, wamesema maulama Mwenyezi Mungu awaraham, yabtadi'u takbiru almuqayyadu, inaanza takbira ambayo ni maalumu kwa ajili ya swala ya Idi, kwa ajili ya siku ya Idi ambayo inakuwa baada ya swala ya faradhi, min salati fajri yaumi Arafa, inatakiwa ianze baada ya sala ya siku ya Arafa ya alfajiri, ile siku ambayo mahujaji wanakwenda kusimama kwenye viwanja vya Arafa alfajiri, baada salati alfajiri, watu wanatakiwa walete takbira. Hii ndiyo sheria, ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka siku ya 3 baada ya siku ya 10 katika baada ya swala ya alasiri, takbira ndo inakwisha. Ai alyaumi thalitha ashara, maana yake ni siku ya 13. Lakini leo maal asafi shadid, takbira huwa tunaianza siku ya 10. Siku ya 10 ambayo ndiyo siku ya kusali salatul Eid, watu ndio wanaanza kuleta takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na kuendelea. Watu ndo wanajua la, Idi imeingia, Idi imeingia. Kumbe watu wema, masahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa wakianza kuleta takbira siku ya Arafa, siku ya 9 kulingana na mwezi wa 12, yani Dhilhijja, inakuwa ni baada salati alfajri. Takbira hii inakwenda mpaka siku ya 13 baada salati al-asri, takbira ile imekwisha. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Rajab, utakwenda kuyapata maneno hayo, kitabu chake nambari 6 ukurasa 125. Wa fi tabyini alhaqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 227, hayo maneno utayakuta. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, na amesema Ibn Taymiyyah mwanachuoni Mwenyezi Mungu amraham, asahu alaqwali fi takbiri, Kauli iliyokuwa sahihi katika kuileta takbira, alladhi alayhi jumhuru salaf, kauli ambayo imechukuliwa na maulamaa wote kwa ujumla, walfuqahai, na wale maulamaa wa fiqhi, min as-sahabati wal aimma, kutokamana na masahaba na wale ambao ni maimamu, an yukabbira min fajri yaumi arafata, takbira inatakiwa ianze alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriqi, mpaka mwisho wa siku ya 13 katika siku ambazo za atashriq. Aqiba kulli salatin, takbira hii inakuwa kila baada ya swala. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 24 ukurasa 220, utakwenda kuyapata maneno haya. Wakad thabata fil athar, na hakika imethibiti katika athar. Athar ni vitendo vyema vizuri vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, au ni maneno mazuri yaliyozungumzwa na masahaba ridwanullahi alaihim, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akayakubali matendo mema ya sahaba zake na akakubali maneno mazuri ya masahaba zake. Sisi tunatakiwa tuyafanyie kazi, ni ushahidi katika mambo yetu ya dini, enyi Waislamu. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, annahu kana yukabbiru dubura salati al-ghadati, alikuwa akianza kuleta takbira mwisho wa sala ya alfajiri, min yaumi Arafa, kuanzia siku ya Arafa, ila salati al-asri, mpaka kufikia sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriq, mwisho wa siku ya ile za siku ambazo ni za atashriq, yani ile siku ya 9 inapoingia, ambayo kulingana na kalenda yetu leo ni tarehe 2. Arafa itakuwa ni siku ya Ijumaa inayofuata. Baada salati alfajri, watu wanatakiwa ndani ya misikiti waanze kuleta takbira. Takbira hii inakwenda mpaka inaingia siku ya 10 ya Idi. Takbira hii inakwenda baada ya zile siku tatu ayamu tashrik. Alasiri ndiyo takbira ile inatakiwa ikate baada ya sala. Ushahidi ni huu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akianza kuleta takbira wakati huo. Rawahu Ibn al-Mundhir, maneno haya yamepokewa na Ibn al-Mundhir fil Awsat, utayapata kwa nambari 2200. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yukabbiru min salati al-fajri yawma Arafa, alikuwa akileta takbira baada ya alfajiri, baada ya salati alfajiri, katika siku ambayo ni ya Arafa, siku ya 9 kulingana na kalenda yetu Waislamu. Ila salati al-asri, takbira anakwenda nayo Ali bin Abi Talib mpaka swala ya alasiri, min akhiri ayami tashriq, mwisho wa zile siku za atashriq, yani 13 alasiri, baada salati al-asri takbira imekwisha. Rawahu Ibnu Abi Shaybata fil Musannafi. Utakwenda kuyapata maneno haya katika kitabu nambari 2 ukurasa 165. Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Irwail Ghalili, kitabu nambari 3 ukurasa 125. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa, siku ya 9 katika mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, min a'dhami ayami hadhihi al-ashri, ni miongoni mwa siku ambayo ni bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja. Li'annahu yawmu maghfirati dhunub, kwa sababu ni siku ambayo watu wanasamehewa dhambi zao. Siku ya Arafa ni siku bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Kwa nini? Ni kwa sababu siku hii watu wanapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake huru kutokamana na moto, min yaumi Arafata, kuliko siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah jalla fi ula anawaacha viumbe vyake, waja wake huru kutokamana na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya siku ya Arafa Allah anakuja karibu na viumbe vyake, anakuja karibu na waja wake. Alkaifiyatul majhula, vipi Allah anakuja karibu na waja wake? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua, sisi hatujui. Wasualu anhu bid'a, kuuliza vipi Allah anakuwa karibu na waja wake, huo itakuwa ni uzushi unautaka. Walimanu bihi wajib, lakini kuamini Allah anakuja karibu na viumbe vyake ni lazima kama Muislamu. Kwa sababu gani? Anayeyasema maneno haya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Allah amemtakasa aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anakuja karibu na waja wake. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha anajisifu Mwenyezi Mungu kwa malaika wake. Fayaqulu, anasema Allah, ma arada haula, wanataka nini viumbe hawa? Wanataka nini waja wangu hawa ambao wametoka nchi mbalimbali, wamewaacha wake zao, wamewaacha watoto wao, wameacha kazi zao, wamekuja kwenye ibada ya hija na hivi wapo kwenye viwanja vya Arafa. Allah anawauliza malaika wake, wanataka nini watu hawa? Aljawabu mahdhuf, jawabu hapa limefutwa, lakini jawabu lake hawakuja watu hawa isipokuwa wanatafuta msamaha wangu, wanatafuta ni wasamehe viumbe vyangu. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuelezea habari hiyo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1348. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Wayustahabu siyamu yaumi Arafata lighairi lhaji, na imependekezwa kufunga siku ya 9, siku ya Arafa, lakini kwa yule ambaye hakubahatika kwenda kufanya ibada ya hija. Yule ambaye hakubahatika kwenda haji anatakiwa siku ya Arafa, siku ambayo ni ya 9 katika mwezi wa 12, aweze kuifunga hii siku ya Arafa. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila an saumi yaumi Arafata, aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa.
Qala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadiyata, inafuta madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao uliopo ndani yake. Bila shaka siku hii ina fadhila na ubora mkubwa. Nani ambaye leo hana dhambi mpaka aiache hii siku asiifunge? Nani ambaye leo hatendi makosa mpaka aiache nafasi hii ya dhahabu impite? Kwa hiyo siku ambayo ni ya tisa, siku ambayo ni ya Arafa, ndani ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, mwezi wa Dhilhijja, tunatakiwa tuifunge siku kama hii. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1162. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anna man arada an yudhiya, kwamba yule ambaye anayetaka kuchinja katika idi hii, wajaba alaihi, inamlazimu juu yake, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi, anatakiwa asinyoe nywele zake na wala asizikate kucha zake na wala asiondoe kitu katika mwili wake. Yule ambaye amekusudia ya kwamba insha Allahu taala yaumul Eid, yani siku ya 10 baada ya siku ya Arafa, baada ya sala ya Idi, watu ndo wanatakiwa wakaanze kuchinja. Sasa yule ambaye atakuwa amekusudia hasa hii siku ya Idi anahitaji kuchinja, ima ni ng'ombe au mbuzi au kondoo au ngamia, anahitaji kuchinja ndani ya siku hizi za Idi, anatakiwa azuie nywele zake asizinyoe, na vile vile kucha zake asizikate, na wala chochote katika mwili asikiondoe. Mundu dukhuli la ashri, ni tangu imeanza kuingia siku zile ambazo ni 10. Yani kama mfano tumeanza jana ndiyo tarehe 1, unatakiwa ujizuie, usinyoe, usikate kucha, wala usije ukaondoa kitu ndani ya mwili wako. Ila an yadhbaha udhiyatahu, mpaka ifike ile siku ambayo atachinja kichinjo chake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mtakapouona mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja siku ya Idi, faliyumsik an sha'rihi wa adfarihi, azuie nywele zake asizinyoe pamoja na kucha zake asizikate. Huu ndio mfumo halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 574. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa chochote kutokamana na nywele zake. Jamani, tukizungumza nywele, kuna hizi nywele ambazo zinaonekana dhahiri, kuna nywele za kichwani, kuna haya masharubu, kuna hizi ndevu, hazitakiwi kutolewa chochote wala kwenda kupunguza, kwa sababu kuna wengi mtu amekusudia kuchinja, alafu ile siku ya Idi ile au siku ambayo kesho yake ndiyo Idi, siku ya Arafa, anakwenda kufanya usafi wa nywele, anakwenda kinyozi ama saluni, ananyolewa vizuri nywele zake, anaondolewa masharubu yake vizuri, anatengenezwa ndevu vizuri. Kama umeamua kuchinja haufai mpaka baada ya kuchinja ndio ukanyoe nywele. Na tunapozungumza nywele, pia kuna nywele za siri. Kule Sodoma pia watakiwa ukuache kama kulivyo, hata kama umefuga rasta, mpaka ile siku unachinja yule mnyama wako yule, Baada ya kumchinja tu yule mnyama wako baba, ndo watakiwa wewe ndo ukafanye usafi. Hii ndiyo hadithi ya Mtume inavyomaanisha. Wala min adfarihi shay'a, wala kutokamana na kucha zake asikate chochote, hata yudhahiya, mpaka achinje mtu huyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari hadithi hii 6251. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimependa na kukusudia kuyazungumza kwa ndugu zangu Waislamu. Ni mambo ambayo muhimu sana, tunatakiwa tuyazingatie na kuyafanyia kazi. Tumezungumza ubora, unapoyafanya yale mambo mema, unapoyafanya mambo mazuri ndani ya siku 10 hizi, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi mbele ya Allah Jalla fi ula kuliko ukifanya amali hizo katika masiku mengine. Yani kwa mfano, ukiamua kuisoma Qur'an, malipo yake ni makubwa zaidi ndani ya siku 10 hizi kuliko ukiisoma Qur'ani kinyume na siku kama hizi. Kadhalika ukiamua kusali, malipo yake ni makubwa zaidi. Ukiamua kuwafanyia wema ambao ni wazazi wawili, ukaamua kuunga kizazi, bimaana kama alikuwa umekosana na familia yako, umetengana na familia yako, ndani ya siku 10 hizi ukaamua wacha ni uzingatie ubora na fadhila za Allah Jalla fi'ula, ukaamua kuisuluhisha familia yako, ukarudi ukawa sawa na familia yako, maana yake suluhu ile inakuwa ni bora na ina fadhila kubwa kinyume na masiku mengine ukifanya suluhu. Lakini pia unapokwenda kuyafanya maasi, ukaamua kuzitenda dhambi mbalimbali, mfano kama jambo la kula riba. Ndugu yangu katika iman, riba ya chini kabisa ni kama mfano wa mtu kulala na mamake mzazi. Yule ambaye anayekula riba, kiwango cha chini cha riba ni sawasawa mtu akamuingilie akafanye tendo la ndoa na mama yake mzazi. Sasa je, unapokula riba ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, madhara yake na madhambi yake yanakuwa kiasi gani kwa Allah? Lakini pia ukiamua kufanya wizi, ukaamua kufanya uzinzi, yani zinaa, ukaamua kufanya kila aina ya jambo baya, ukaamua kusengenya, ukaamua kuzungumza uongo ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, madhara yake, maafa yake ni mabaya zaidi kuliko siku nyingine. Ukaamua kusengenya, ukaamua kuiba, ukaamua kula riba, ukaamua kufanya zinaa, madhambi yake yanakuwa ni sahali kuliko ndani ya siku 10 hizi. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hizi ni siku 10 ambazo Allah Jalla fi ula ameapa nazo, akasema wal fajri wala yalin ashri. Anaapa na alfajiri ya siku ambayo kwamba ni ya 10, siku ambayo ni ya kuchinja. Allah anaapa na siku hiyo, lakini pia anaapa na siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Alafu jambo hili Allah mpaka anaapa kwalo, wewe unaliona ni jambo dogo katika akili na macho yako. Kwa hiyo wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Yoyote ambaye atakuwa ana jambo baya analifanya ndani ya siku hizi, anatakiwa aliache, na sio kwamba eti aliache baada ya masiku 10 kumalizika aendelee kulifanya. Hapana, siku zote ni haram, siku zote haifai kumuasi Jalla fi ula. Lakini utakapomuasi ndani ya siku 10 hizi, inakuwa madhara na maafa yake ni mabaya na makubwa zaidi.
Lakini pia wapenzi katika imani, ukijiona ya kwamba mimi swala zangu ni za Ijumaa mpaka Ijumaa, siku ya Idi mpaka siku ya Idi, kukifiwa mpaka watu waende wakazike, ndio unapata ibra na mazingatio. Ndani ya siku 10 hizi jaribu kupata darsa, jaribu kupata chuo, ili uweze kuyarekebisha haya mambo yako, uwe unasimama imara kwenye ibada ya Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah jalla fi ula na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yataweza kutusaidia hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.